Caribbean Experience. Experience.
Sasa kuna wengine hapo hapa Tanzania wameingia na kuna nyimbo Dabo wameimba, alafu kuna mwingine SP ameimba kama Dabo hivyo hivyo, nyimbo ya Dabo imefanana na nyimbo kama tatu nne hivi. Sasa wamefanya upacha upacha huko kwenye rhythm ya Akili Riddim, Dabo sijui na nani sijui anaitwa nani huyo mwingine, wamefanya upacha upacha, yani nyimbo zimefanana yani, alafu wamejishusha kwa sababu ni Dabo anajiita msanii mkubwa, lakini msanii mkubwa alafu nyimbo zake zimefanana na ma-underground, kwa sababu hao wengine waliofanana na Dabo ni ma-underground. Sasa sijui Dabo ndio kawaida au sio ma-underground ndio wamemuiga, sielewi, lakini wamefanya kitu cha yani wamefanya kiwango cha chini sana, hawajatulia, yani hawajafanya producer afurahi. Kwa sababu gani? Leo wangefanya producer afurahi, producer angeshashusha rhythm nyingine. Wamemwangusha sana Chillax, na ndio maana mimi toka mwanzo nilimpongeza Chillax kwa ajili ya kuwa na kazi ngumu ya kutofautisha at least hizi nyimbo kidogo kwenye mixing, umeona eh? Na kwenye utengenezaji wake, kwa sababu Chillax amefanya beat nzuri sana. Kila mtu ukisikia hilo beat anasema yes, hiki kitu ni safi, huyu producer ni mkali. Lakini sasa wasanii wamepewa rhythm, badala watulize vichwa na kukaa kuandika kitu kizuri na kukaa kucompose melody nzuri, wasanii wameenda tu beat ile hapa, twende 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 studio. Kwenye kutengeneza kitu kizuri haitakiwi upaparike, inatakiwa utulie, alafu uangalie kitu unachokitengeneza kitakuwa tofauti na wale watu 10 unaoshindana nao kwenye ile rhythm. Lakini wamepokea tu wakaondoka, hawana yani, hawakuwa na mafikiri yoyote kuwa wanashindana na watu wengine. Lakini Lucky Stone alijua kuwa leo naenda kushindana na watu wengine kwenye Akili Riddim. Kwanza beat ni kali, sasa inakuwaje? Kuna watu watakuwa wameumiza sana huko. Lucky Stone akaamua kukaa chini akasema, ninafanyaje hapa? Inabidi nitunge kitu fulani, message fulani, melody fulani za kwenda nini, nipite njia fulani. Ndio maana Lucky Stone akapita wengine, lakini wengine wamefanana kama mapacha yani. Yaani Akili Riddim imezaa nyimbo kama mapacha mapacha zimefanana fanana.
Bwana, sasa Kiloriti, time inakimbia ndugu yangu.
Umeona?
Time inakimbia kweli kweli. Tuhitimishe tu mjadala. Chillax Beat akikupa nafasi sasa ya wewe kurudia labda au kufanya kitu kwenye huu mdundo wa Akili Riddim, vipi utafanya ili waonyeshe sasa ya kwamba walishindwa wapi na wewe una kitu gani?
Sitaki, wameniuzi, wamefanya vibaya sana. Mimi nataka nifanye rhythm ambayo watu wameumiza, lakini yani wangeumiza wote. Yani ningeenda studio kwa hasira nikafanya, lakini wameshamwaibisha producer, wameaibisha Akili Riddim. Yani ile rhythm wameishusha sana watu wengi kwa sababu wamekurupuka. Yani hawajakaa chini waseme tu nashindana na watu fulani. Hata huko Jamaica wakifanya, mtu akipokea rhythm anaenda chumbani huko anatulia, anasema nifanye nini? Umeona? Mwingine anaachana hata na magrupu, anaenda anatulia hata siku 3 4. Lakini wao wenyewe wamepata tu wakakimbilia studio, pengine wamepata watu wa studio wakamwambia producer weka hiyo bana kwenye Cubase hapo, wakaanza kurekodi. Una rekodi, huna idea yoyote kichwani, unafanya freestyle. Kwa nini wanafanya freestyle kwenye Akili Riddim? Wengi wamefanya freestyle kwenye Akili Riddim na wamekopiana kopiana wakiwa studio, ndio maana nyimbo ziko kama mapacha. Lakini mimi sasa hivi kila siku akiniambia natoa instrumental nyingine Kiloriti, una vipi utafanya? Namwambia wewe, yaani ukishatoa wewe nirushie tu ndugu yangu, naenda kufanya ili nione tena watafanya vibaya, maana nimewachana na wengi, nimewapa challenge. Yaani wengi nimewapa challenge. Sasa hivi wakienda studio watatulia, watatoa nyimbo nzuri kwanza zenye message, hata kama zina message basi zina melody nzuri, nyimbo zinavutia. Lazima wafanye vizuri kwa sababu nimewachana.
Basi ndugu yangu Kiloriti, tunasubiria album na EP yako bana, kwa ajili ya kuijadili.
Umeona? Mtabeni sana na utajadili nao, na naomba ujadili nao hao wasanii waliofanya vibaya kwenye Akili Riddim, watakuambia ukweli kuhusu albamu yangu.
Caribbean Experience. Experience.